Mahali tuliachia on Thursday ni ujumbe ambaye tumekuwa tukiuongea kuhusu understanding God's divine timing, na it's a high place ama it's a good sermon ya wewe kuweza kupata revelation ya maisha yako, kwa sababu you cannot discover your purpose in life kama you cannot understand the seasons and time, because seasons and time Mungu anapoziachilia in our life, it comes with a purpose on it. So kuna vitu huwa vinakuwa revealed vilivyojificha ndani yetu. Kuna kusudi la Mungu linakuwa revealed ambalo Bwana alilotuitia. Na ndio maana ninaposema ya kwamba understanding God's divine timing, that means our God we are serving is a God of time and also is a God of season. Hafanyi vitu kwa sababu anastahili kufanya, anafanya vitu in his due time. So it's good for us as a believer to understand in God's divine timing ni process gani ambayo naweza nikaipitia na ni mambo gani ambayo nitakutana nayo, kwa sababu kuna mambo lazima utakutana nayo. Tunaweza tukaona maono, tunaweza tukawa na ndoto, lakini ili tufike katika ile ndoto inahitaji masaa ama majira ya Mungu, na katika hayo majira ya Mungu kuna vitu tunakutanaga navyo, na ndio maana nikasema there are stages ama there are time ambazo there are ways ambazo tutakutana nazo so that tuweze kufikia hapo. Na ndio maana tukaona ya kwamba the first stage ama the first way ambayo unaweza ukaikutana ama the divine time ambayo unastahili kupitia ama a type of stage ambayo unaweza kuipitia is the stage of salvation. Na tukasema the second stage is a stage of preparation. Na hapo ndipo tulikwamia kuhusu preparation. Na tukasema preparation imebeba viegezo ama vimebeba steps ambazo lazima zionekane in the time of preparation. Tukaona ya kwamba we have the first stage ambayo inaitwa pruning. Na the pruning time tulisema it's a lost time, it's a pain time. It's a time ambayo Mungu anakuprune, anakuweka, anakuseparate, anakufanya vile alivyotaka. Na tukakuja kwa stage ya pili ambayo tulijifundisha inaitwa the stage of the silence of God. Mungu anaamua kunyamaza kwa sababu ya maisha yako. Si kwamba amenyamaza hakusikii, si kwamba amenyamaza amekuchukia. Ananyamaza kwa sababu ana train maisha yako ili uweze kuwa kile chombo kinachostahili. Na katika haya mambo yote tutaelewa baada anapopitia hizi stage ni nini tutaweza kufanya, kwa sababu Biblia inasema kwamba wana wa Skeva, wana wa Iskaria walipojua masaa ya Mungu na walielewa ni nini Israeli wanastahili kufanya. So wakati unapopitia hizi stages lazima uwe na idea ya kujua ya kwamba hivi ndivyo nastahili kufanya katika hizi stages. So tuliona in the silence of God, Mungu hunyamaza akiwa na reason na kusudi kwa maisha yako. Hanyamazi kwa sababu yeye ni bubu, hanyamazi kwa sababu anakuchukia. Ananyamaza kwa sababu amekusudia ili aweze kukutengeneza, aweze kutengeneza wasaidizi wako, aweze kupambana na maadui zako, ama aweze kukupatia kipindi cha neema cha wewe kuweka intimacy with God, ama kujenga ushirika wako na Mungu, kwa wewe kukusababisha ili kujielewa na kujirudia na kuweza kurepent your sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anaweza akanyamaza. So tulifika stage ya tatu ambayo tulikuwa tunaiita the stage ama waiting stage, majira ya wewe kungojea. Unaposikia kungojea, hii si kwamba umeambiwa atakuja lini, si kwamba umeambiwa atatenda lini, ni kitu umeona.
According to kitabu cha Habakuku, kitabu cha Habakuku mlango wa pili mstari kuanzia wa kwanza, tuanzie hapo. Habakuku mlango wa kwanza kuanzia mlango, samahani, Habakuku mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza. Praise be to the Lord. Maandiko yanasemaje? Umeweka tu Kiswahili ndio sote tusirudie rudie tena kwa sababu ya muda wetu ni mchache. Wekea tu Kiswahili. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakayoniambia na jinsi nitakavyojibu kuhusu kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Praise the Lord. Maandiko yanasema maana jozi hii bado ni ya wakati ulioamriwa. It is for the season that God has ordained it. Kuna season, kuna wakati ambaye Mungu amekusudia jozi hii ifanyike, lakini jozi hii imeonekana. Maono haya tayari yashaandikwa, ndoto hii tayari umeshaijua. Sasa hii nikiuliza mtu, kuna vitu umeona, kuna vitu unajua vitatendeka kwa maisha yako kwa miaka inayokuja. Inaweza kuwa miaka 2, inaweza kuwa miaka 3, inaweza kuwa miaka 20, inaweza kuwa hata mwaka mmoja ama miezi 6. Lakini hayo mambo ulikuwa na ufahamu na ukayaandika. Lakini maandiko yametuambia maana jozi ni bado kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiwa mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee. Anakuambia kungojea. So there is a season, there is a stage inaitwa a waiting stage. Inangojea kile kitu ambacho uliahidiwa, unangojea kile kitu ambacho uliona. Praise be to the Lord. Na hiyo yote iko katika kipindi kinaitwa preparation. Na ndio maana kuna kipindi utangojea, haujui ni lini, haujui ni saa ngapi, haujui ni wakati gani, but unangojea. Hallelujah. Praise be to the Lord. Bado unangojea. So hii kungojea ni kitu cha maana sana, kumaanisha unastahili kuomba Mungu. In the time of preparation, nikiwa katika stage ya waiting, nimwombe Mungu anipatie grace. Maana you need the grace to wait. You need a spirit of perseverance. Unastahili uvumilivu. Unastahili kutodhoofika, kutochoka, kutokata tamaa. Maana most of the believers kweli tunangojea, lakini mwishowe we give up. Na ndio maana shetani anakuletea muujiza wake, give up, be discouraged, poteza mwelekeo, una divert to the vision. Maana umengojea, umengojea, umengojea mpaka unasema miaka inaenda, hii kazi nimengojea sipati. Na pasta alitufundisha kwamba ili kazi ianze na Mungu, hakikisha umeijenga katika msingi wa Biblia, umeijenga katika neno la Mungu. Sasa hapa hakuna neno, naambiwa lazima nitoe hongo, lazima bosi tuonane naye, na nimengojea hiyo msingi wa neno haijakuwa, nitafanya nini? But Biblia inasema kwamba still wait. Maana Mungu si alikwambiaje atakupatia kazi? Mungu alikwambiaje atakuinua? Umengojea kuinuliwa katika ministry, kwa sababu ministry haitakuja tu kwa sababu uliona. Sio vision zingine zitaonekana vile uliona ama uliota, basi itakuja kesho. Vile ambavyo ulitabiriwa, basi itakuja kesho. Ni kitu umeona kimeandikwa, lakini kinangojea wakati wake. Kingine kinaweza kuchelewa, lakini maandiko yanasema ingojee. So a waiting stage Ni safari ya mwenye imani ambaye anajua ya kwamba anataka vitu perfect kutoka kwa Mungu. He must wait. Maana anything of God haikuji kwa sababu tumeitamani ama tumeiomba, inakuja kwa sababu imefika wakati ulioamriwa. Na wakati ulioamriwa lazima kuna roho ambayo itakusukuma kungojea, roho itakusukuma kuvumilia. Hautakata tamaa, you will press on. Utaendelea kufanya kile ulikuwa unafanya wakati unangojea. Na ndio maana hata mitume walipochaguliwa na Kristo, Biblia inasema kwamba wakati Kristo alipoenda aliwaambia, nendeni mkangojee ahadi mlioambiwa na Bwana. So wote watu 120 walienda upper room kwenda kungojea. They connected themselves to the altar of God. That means ya kwamba in the waiting process nastahili kuwa katika altar. In the waiting process unastahili kuinquire kwa Mungu, uwe katika kumuuliza Mungu ni nini nitafanya, na hautamuuliza ukiwa nje ya madhabahu, utamuuliza ukiwa katika madhabahu. That's mean ya kwamba the same position ambaye Mungu amekuassign utamngojea katika hiyo position. Kwa nini Mungu leo anauliza uko wapi? Kwa sababu kuna mahali alikuwa anakungojea. Biblia inasema kwamba Adam na Eve Mungu akawaacha katika shamba la Eden in a certain position, sio kote, mahali fulani. Na ndio maana aliposhuka akakuja akawakuta hawapo, akawauliza wako wapi? Kuna watu tumeshindwa kungojea katika ile position Mungu alituweka. Kuna mtu ulikuwa assigned katika position ya maombi na unastahili kungojea katika maombi. Kuna mtu umekuwa assigned katika position ya commitment, unastahili kungojea katika kuadhibika. Hiyo hiyo kufagia ndo Mungu unastahili kumngojea hapo. Hiyo hiyo kuomba ndo unastahili kumngojea hapo. Hiyo hiyo kuoffer your sacrifice ndo unastahili kumngojea hapo, kwa sababu Mungu amekwambia wait upon him. Sio kwamba haitatendeka, itatendeka, lakini kuna process inaitwa waiting stage. Na ndio maana to understand God's timing, divine timing, lazima uelewe pia there is a process and there is a stage ambayo nitangojea. Biblia inatutia moyo katika kitabu cha Psalms, kitabu cha Isaia mlango wa 40:31. Sikia maandiko vile inasema. 40:31, Isaia 40:31. Biblia inatuambiaje? Inatutia moyo na inatujaza nguvu kutuelewa ya kwamba kungojea si ujinga. Kungojea kuna faida katika maisha ya mwanadamu. There is a benefit in waiting upon the Lord. Bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. So Mungu anakuamrisha ungojee, kipindi cha kungojea, maana anataka kurelease a new strength. Kwa sababu he is preparing you for an assignment. He is preparing you for the great mission. That's why anataka akupatie another strength, the new strength. Na ndio maana anakuambia ngojea. So waiting upon the Lord, it is to receive new strength. Ukitaka kuenda mbali lazima umngojee ili upate nguvu mpya. Na ndio maana anakwambia watapanda juu na kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Watu waliomngojea Bwana, they have new strength. Na ndio maana watapaa juu kama tai, hawatachoka wanapokimbia, wanapokwenda kwa miguu hawatazimia. Kwa nini Mungu anataka ungojee? Kwa sababu anajua safari ni ndefu. Kuna mahali utahitaji upae, kwa sababu ukitembea kuna vitu vitakuzuia. Haleluya! Ukitembea kuna roho zitakupinga, na ndio maana unangojea upate nguvu ya kupaa. Unangojea maana kuna mahali utahitaji ukimbie, na kwa sababu utakimbia na umengojea, umepata nguvu, hautachoka. Haleluya! That's why kuna kipindi Mungu atataka ufanye mambo na haraka. Kuna kipindi Mungu atataka ufanye mambo na bidii pasipo kuchoka.
Atakupatia nguvu, atakwambia nataka huu mwezi mzima commit yourself in prayer. Huu mwezi mzima nataka ukae kanisani ukeshi. Huu mwezi mzima nataka uendelee kumtolea Mungu. So kama ulimngojea Bwana ukapata nguvu, hautachoka katika hizo mbio. Haleluya! Hautazimia wakati unapotembea. Kuna mahali kunahitaji miguu, peleke Injili. Utakutana na watu wa kukuvunja moyo, lakini kwa sababu you waited upon the Lord, alafu ukawa na new strength, hautazimia roho. Hata kama utakutana na miamba ya kukuvunja moyo, still utapasiu kuendelea, still utaendelea kufanya kile ambacho unaenda. Praise be to the Lord. Waiting upon the Lord. That's why we need to wait upon the Lord. Anything ambayo haina kungojea Mungu inakuwaga fake, haikuwa na original ya Mungu ndani yake. Na ndio maana most of the believers, na hata ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho, hata katika ulimwengu wa kimwili, huduma nyingi hazikumngojea Mungu. Ministry nyingi watu hawakumngojea Mungu, hawakuwa equipped vile Mungu alikusudia. Walitoka, hata wengine Mungu alikuwa amewapitisha katika hiyo process, lakini wakatoroka, wakasema wanafinyiliwa, wakasema wamekaliwa, wakasema wananyimwa nafasi. Mungu aliyekuita anasema hivi, alichokianzisha atakikamilisha. That means ya kwamba kama Mungu yuko ndani yako, hakuna mtu anaweza akakusimamisha, hata kama ni miaka 200 kiongo gani. Mwanadamu atakuzuia, lakini kuna masaa utapenya. Ni sawa mtu aliyeitwa na Mungu na Mungu aliye ndani yake ni sawa na mwanamke aliye mjamzito. Ikifika mwezi wa 9 huwezi kumzuia yule mtoto kutoka, hata mama ukatae. In fact maumivu yanaanza from nowhere, na hata ukikataa akienda hospitalini, kuna namna nyingine itabidi afanye operation. Kama hataki kufunguka atapewa uchungu. Kwa nini? Kwa sababu ni season imefika, ni majira, hastahili kuishi tena pale. So kungojea ni kitu cha maana. Usitoke kabla haujatiwa nguvu ya wewe kutopaa, haujatiwa nguvu ya wewe kutochoka, haujatiwa nguvu ya wewe kutozimia. Kwa nini unafanya mambo, unaenda unafika mahali unasema mi naona nitaachana na hii? Kwa sababu haukungojea ukatiwa nguvu. Nini kilisababisha mitume walipongojea, walipotoka hawakuzuilika? Baada ya kungojea nguvu zikawa juu yao, na walipotoka zile accusations zote, zile obstacles, zile pingamizi zote zilizokutana na wao, hakuna mtu alisarenda. Petro alisimamia nafasi yake hata katika persecution zote. Apostle Paul, mitume wote waliokuwa pale katika maombi, wakiwepo kina Petero, kina Philip, kina nani, angalia zile persecution walipitia, but still walisimama. Hakuna mtu alizimia, hakuna mtu alichoka, hakuna mtu alishinda. Kwa nini? Kwa sababu walipongojea walitiwa nguvu mpya. So the waiting stage Mungu anaiachilia kwako with a purpose. Haachilii kwako hadi kwa sababu hajibu maombi. Kuna watu wamengojea na walipongojea wakashindwa na wakavunjika moyo, wakasema haina haja, wacha niondoke. Mungu anaweza akakuweka hata katika kanisa for 20 good years, hakuna kitu anaonekana, hakuna kitu hata hujulikani huko, na huduma haitambulikani. Kuna muujiza huko kwako katika hiyo madhabahu, lakini haukuji kwa maisha yako. Ni Mungu anakwambia ngojea, lakini wakati unapongojea ni nini unafanya? Maana wewe mwenyewe ndio unaweza ukafelisha stage yako ya kungojea kwa sababu ya kutoelewa cha kufanya wakati ungestahili kufanya. Na ndio maana as believers, na ndio maana as servants of God, as ministers, kuna kipindi tunapitiaga kinaitwa waiting stage. Hicho kipindi cha waiting stage haustahili kutoka in your divine position, haustahili kuondoka. Mtu anaitwa Zakaria. Zakaria akawa anamngojea Bwana angalau muujiza wa mtoto akuje. Hakuondoka kufukiza uvumba katika madhabahu. He still waited God katika hiyo hiyo nafasi ya kumtumikia Mungu. Hallelujah. Praise be to the Lord. Sikia Psalms 27 verse number 14. Psalms 27 verse number 14.
Hallelujah. Psalms 27 verse number 14 inasema hivi: umtumainie Bwana, uwe imara, upige moyo konde, mnamna umngojee Bwana. Hebu niwekee katika New King James ama nini, ama ninio ama NIV. Kuna vile inaongea kuanzia mwanzo vizuri. Kwa hiyo tu inasema hivi: wait for the Lord. In New NIV. Wait for the Lord, be strong and take heart and wait for the Lord. Wait for, mngojee Bwana, kuwa imara, piga moyo konde. Hapo ukisikia wait alafu anakwambia be strong, kuna maanisha kuna vitu vya kuvunja moyo. Mahali anakwambia be strong, jitie moyo, jitie nguvu, kumaanisha kuna vitu vya kudhoofisha. Alafu anasema take heart, piga moyo konde, vumilia, usikate tamaa, mngojee Bwana. So the waiting stage is not an easy stage. Ni stage ambayo unaweza kuwa discouraged na watu. That's why Elijah na Elisha, wakati Elisha anamfuata Elijah, kuna kitu alikuwa anangojea, lakini kile alichokuwa anangojea, kuna watu walikuwa wanakutana na wao, wana wa manabii wanamdiscourage, wanamwambia do you know that your Lord atachukuliwa na utabakia peke yako? Lakini anasema no, najua, nyamazeni. Ni nini kimemsababisha mtu akawa na courage ya kwamba hata kama anavunjwa moyo still nitaendelea kungojea kile nafuata? Hakuondoka kwa position yake ya kumtumikia. He still served Elijah. He still walked with Elijah. Haijalishi hata kama mwenye Elijah mwenyewe akuwa mtii moyo. In fact akuwa anamdiscourage hata yeye. Anamwambia baki hapa, Bwana amenituma. Sasa we mtu, nimekuambia nimeacha vitu vyangu vyote, nimechinja ng'ombe zangu za kufanya kazi ili nikufuate nikutumikie. Alafu sasa tunaenda na wewe, alafu unaniambia nibaki na nani? Na sijui kama ukienda utabakia au utarudi. Unaniambia tu baki hapa, Bwana amenituma. Huyo huyo aliyekupitisha ukajikuta katika shamba akasababisha nikufuate, nitakufuata hivyo hivyo. Hiyo ilikuwa ni akili ya Elisha, kwa sababu he had focus, alikuwa na maono na pia alikuwa na mwelekeo na mtazamo katika maisha yake ya kwamba huyu mtu nafuatana naye, kuna kitu nangojea kwa maisha yake. Na ndio maana alipomaliza zile viwango, alipomaliza Gilgal, alipomaliza Betheli, alipomaliza Jordan, vile vivuko ambavyo nitakuja kufundisha haya maana yake, zile alipokuwa anavuka. Alipovuka ya mwisho mahali amefika, aliulizwa omba kile unachotaka. Alingojea wakati wa kusema ajiexpose nini nataka. Akamwambia nataka double anointing iliyo ndani yako. Double anointing. Hakumtia moyo. Alimwambia tena umeomba jambo gumu sana, lakini utalipata wakati ukiniona nikienda. Sio wakati huo. Wakati akimuuliza omba kile unataka, unajua anakuuliza kana kwamba ananipatia sahihi, lakini kumbe sikumpatia sahihi, ni kumwambia tena angoje. Siku ile utaniona nikiwa naenda. Hajamwambia kwamba nitaenda, lakini anajireveal tu mwenyewe. Siku ile ambayo utaniona nikiwa naenda, hilo jambo ndio utalipata. So ina maana kwamba Elisha tena anastahili kungojea. Process yote ameenda. Wamevuka Gilgal, wameenda wapi, wameenda wapi. Sasa amebakia kuchukuliwa, si unipatie? Ananiambia tena ukiniona. Ukiniona nikienda. Sio nikienda, kumaanisha nikiwa naenda usiponiona kazi yote imekuwa ni bure. Hapo ndipo unastahili kuelewa serving God is not easy thing. It's not about serving. Kuna vitu lazima uwe na makini uvione kwa maisha yako, ndivyo upokee kile ambacho unachoserve. Pasipo kuona ni ngumu. That's why Mungu akamuuliza Jeremiah, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlonzi. Akaambiwa umeona vema. Kwa hivyo kile ambacho nilichopanga kukitimiza nitakitimiza. Kumaanisha asingeliona vema kile kilichonenwa hakitatimiziwa.
Na ndio maana Elisha anamwambia ukiona nikienda ndipo utapata. Wapendwa, in serving God na in the season of waiting, kuna vitu lazima uone. Kuna mambo ambayo hayastahili kukaa kawaida pasipo kuonekana. Hautayaona kwa kawaida, utakuwa makini ndio uvione. That's why anaambia ukiniona nikienda, you receive whatever you are praying. Serving God. Hallelujah.
Amen.
Praise be to the Lord.
Amen.
Maombolezo 3:25. Lamentation. Lamentation ama Maombolezo 3:25. Be strong, take heart. Elijah anajitia moyo. Haikuwa kawaida. Huyu mtu nimeacha ng'ombe zangu hata anihurumii. Nimechinja ng'ombe zangu zote. Si unihurumie angalau basi. The Lord is good to those who hope. Is in him to the one who seek him. Tuweke kwa Kiswahili tuelewe sote. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao. Kwa hao wamngojeao ni mwema. God can be good kwa wale ambao wanamngojea. Kwa hiyo nafsi imtafutayo. So wakati namngojea, I have to seek in him. So waiting stage ni process ambaye Mungu pia anaithamini katika maisha ya mwokovu, na ndio maana anasema anakuwa mwema kwako. Tunaimbaga ile nyimbo, yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, oh yu mwema Yesu, yu mwema, oh yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema Yesu. Lakini anakuwaje mwema? Bwana anakuwa mwema kwa wale wamngojeao. So utaka kuona wema wa Mungu, wait upon the Lord. Usiwe na rush katika mambo ya Mungu. Wait upon the Lord. Kwa sababu anakuwa mwema kumaanisha he will build you. Anakumaanisha kwamba he will prepare you. Anamaanisha kwamba he will make you strong. Atakupatia nguvu mpya. Ataleta new strength katika maisha yako. That's why anaonyesha wema wake when you wait upon the Lord. Hallelujah. Praise be to the Lord. Psalms 37 verse number 7. Psalms 37 verse number 7. Remember tunaongea kuhusu waiting stage, kipindi cha kumngojea Bwana. Anasema utulie mbele za Bwana nawe umngojee kwa subira, usihangaike juu afanikiwae katika njia yake, wala mtu apangae maovu. Anasema utulie mbele za Bwana. Hallelujah. Wait upon the Lord. Ukiwa na subira, hebu tuweke kwa Kizungu. Niweke New ama NIV vile nasema, ama New King James. NIV. Hallelujah. Be still before the Lord and wait patiently for him. Do not fret. When men succeed in their ways, when they carry out their wicked schemes. Hallelujah. Kwa nini anasema kuna watu wanafanikiwa, but wanafanikiwa kwa njia ambazo si za sawa? Kwa sababu gani? They did not wait upon the Lord. Na hawakuwa na uvumilivu. So waiting upon the Lord inahitaji uvumilivu. Na ndio maana unastahili kujiombea nguvu, wapendwa. Mambo ya Mungu ni kungojea. Wana wa manabii walishindwa kumngojea nabii, ndio maana wakajitenga. Na ndio maana maandiko yanasema walikuwa wanaitwa the son of the prophet. But hakuna awai yoyote alirithishwa roho ya Elijah. Mtu aliyekuwa ni mkulima ndo alikuja kupokea that spirit. Another person, another man ambaye hakuwepo katika kikundi cha wana wa manabii. Nini kiliwanyima? Hawakungojea. When serving God, katika ile ministry una serve, kwa yule mhubiri una serve, you need to have the spirit of waiting. Lazima uwe na roho ya kungojea, maana katika kungojea hapo ndio Mungu anakumodel, hapo ndio Mungu anakutengeneza, ana modify maisha yako, anatengeneza karakta yako, anatengeneza imani yako, anakufahamisha, anakupatia wisdom, anakupatia elimu.
Lakini itategemea unangojea ukiwa unafanya nini. Maana unaweza ukangojea ukiwa idle, ukiwa na familiarity, ukiwa na ignorance, utabakia hivyo. Lakini anayengojea anangojea akiwa ana serve. Service yako ndio inaleta perfection katika ile position ambayo Mungu anataka kukuweka. Na ndio maana awai yoyote aliye mkuu ama aliyeinuka ama Mungu aliyemthamini na mambo makubwa, ukiangalia maisha yake kuna mahali alingojea, kuna mahali aliserve. Hata Yusufu mwenyewe tuliokuwa tunamtabiria, tunamwongelea ya kwamba aliona ndoto, aliona maono akiwa mtu mkubwa, lakini angalia maisha ya Yusufu akiwa anangojea. Kitu cha kwanza alianza kuserve ndugu zake. The same brother aliyekuwa anawaserve wakambetray. Akangojea, amewaserve lakini still wanambetray. Akatoka kwa brother zake akauzwa kwa Waismaeli, akaingia kwa nyumba ya Potifa akaanza kuserve. Mke wa Potifa akambetray. Akapelekwa gerezani akaanza kuserve. Aliowaserve akambetray kwa njia ya kumsahau katika yale maono aliyowatafsiria. Lakini ilipofika majira yaliyokusudiwa na Bwana, kwa sababu Yusufu, maandiko yanasema mahali popote Yusufu alikoingia alikuwa pamoja na Bwana. That means ya kwamba hakutoka katika divine position yake, hakuondoka katika ile nafasi Mungu alimweka. Ushirika ule ule ndio ulikuwa naye na Mungu. Maombi ni yale yale alikuwa anaomba, karakta ni ile ile, maisha ni yale yale. Kumaanisha Yusuf aliamua ya kwamba wakati nangojea kile niliona, I will still maintain my position. I will still serve the Lord in my divine position. Haikuwa kawaida. Kumbuka Yusufu aliingizwa akiwa kijana, lakini alitoka akiwa mtu mzee, mtu mkubwa, amekomaa. Katika hayo mateso yote ndo aje afike. Sila alikuwa anangojea ndoto aliyoiona. Hata wale ndugu zake wakasema mwenye maono ndio yule anakuja, tuone kama yatatimia. Wakamuuza wakifikiri ndio yameisha. Wacha nikwambie, mahali ambapo umefikishwa, mahali ambapo umetekwa, mahali ambapo umedhoofishwa, haimaanishi whatever umekuwa uliona haitawahi timia. Wewe maintain position yako wewe na Mungu. Maintain relationship yako na Mungu. Maintain position yako, kile unafanyia Mungu fanyia kutoka kwa moyo. Wacha kufanya na unafiki, wacha kufanya na uchungu, wacha kufanya na manunguniko, fanya na moyo. Siku moja kile ambacho uliona kitatimia tu. Fanya na haki, siku moja Mungu atakufikisha. Wewe endelea kumngojea. Endelea kumngojea. Yusufu alimngojea. The time ilipofika hakuna mtu alimzuia. In fact wale waliokuja kumchukua ni wale walikuwa wanamsimamia, wakimpangia kazi, leo utaingia shambani, leo utapasua kuni, leo utaenda sijui kupika. Yaani walikuwa wanampangia, lakini the same people wakaja tena na wamekuja wakiwa na parade. Maana huyu mtu amehitajika ikulu, na ikulu kunaenda na order, kumepangiliwa mipango, watu watembei ovyo ovyo, wanatembea wakiwa na parade. Gari zinazoingia pale kuna ile inatanguliaga ikiwa inapiga vikelele kelele na mataa mataa yanawaka, na ile amembeba, na zingine escort za nyuma, na watu wako stand, kwa sababu hii kitu inaingia ikulu. Ni mtu amebeba from nothing to something, kwa sababu the time of God alipokuwa amewait, Mungu anasemaje? Anasema huwa mwema kwa wale wamngojeao. Sasa Mungu akaanza kuonyesha wema wake. Maandiko inasemaje? Alipopelekwa ikulu, in fact before apelekwe ikulu, alipelekwa akaenda akanyolewa nywele. Na kumbuka hakupelekwa kinyozi ya mtaani. Obvious alipelekwa mahali ambapo wakubwa wananyolewaga, kwa sababu alikuwa kuna escort. Huyu ni mtu anahitajika, na kwa sababu ni mfalme amemuita, lazima tumlinde asije akapatikana ama akawa hijacked ama akauliwa. Maana ni mtu alitangazwa katika maredio ya kwamba alikuwa anataka kulala na mke wa Potifa, alikuwa anataka kulala na mke wa jemedari. So kuna wale walimchukia na kuna wale walikuwa wakisema akitoka tu tutapambana naye. Kwa nini anataka kuleta aibu na ni Muibrania? Anataka kuleta aibu Misri. So kumaanisha alikuwa analindwa, hata kinyozi alikuwa amesimamiwa. Mzee ananyolewa tu kwa kijana kananyolewa, maana ni season. Mungu ameanza kuwa mwema.
Alafu akapelekwa akavalishwa nguo, kuvalishwa vinguo. Hawezi kwenda State House na kitishati cha maajabu maajabu kimeandikwa ati senyenge ni ng'ombe ama maziwa mala ati na sima ni vizuri. Alikuwa amevaa vizuri, kasuti na katai. Siuangalie jirani yako. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Sio kama unanielewa. Akavaa kasuti, amenyoa smart, cutting zimeingia poa. Kadevu kamenyolewa, huyo ndugu ya watu huyo amebebwa. Hata yeye anajishangaa, kumbe Mungu anaweza kuwa mwema hivi. Akapelekwa mpaka State House, anashuka red carpet, anatembelea mpaka kwa ofisi na mlango unafunguliwa, hata agusi mwenyewe anafunguliwa. Mfalme anasimama ameketi. Kamzee kanaketi kijana. Anaambiwa, nimesikia habari zako ya kwamba unaweza kuongea mambo yote ambayo niliota na huko hapo. Akamwambia Bwana anaweza akakupatia jawabu la amani, si mimi Yusufu. Akaambiwa bwana wako nipatie basi. Yusufu akaanza, ndoto zile umeota ama mtu ameota ndoto akazisahau, akaleta wachawi na waganga wakakosa kuzielewa. Kwa nini Mungu amefunga anga ili mtu mmoja iliyefika wakati wake aje atafsiri? Siifike wakati wako.
Amen.
Nasema we mngojee Mungu. Vitu vyote vitafungwa, kaunti zote zitafungwa ndio upate hiyo kazi.
Amen.
Umenielewa? Maandiko yanasemaje? Baada ya hapo akamwambia mfalme, hii ndoto umeota naona ni mbili na zote zina maana sawa tu, lakini ni tofauti. Moja umeota masuke mazuri alafu yakameza akaja masuke makonde yakamezwa. Moja umeota ng'ombe pana zikaja zikameza nini, zikamezwa na ng'ombe zilizokonda. Hii inamaanisha kwamba kuna kipindi kinakuja kitakuwa na kiangazi na kingine kitakuwa na njaa na shibe. So kipindi cha shibe kitaanza, mavuno yatakuwepo, alafu kipindi cha njaa kitakuja kwa miaka 7, vile vile cha shibe miaka 7. Sasa nakupatia hekima hii, hakikisha umepanua magara. Magara wakati kuna chakula vuneni, alafu mweke chakula kwa magara, na wakati njaa itakapokuja sasa anzeni kutumia chakula cha magara. Haleluya.
Amen.
Mfalme akaangalia, lakini akamwambia tafuta mtu. Akafanya hapana, tupate watu mtu kama huyu aliyejawa na Mungu ndani yake. Tupate wapi mtu mwema kama huyu? Hata kama hujui, wewe jiimbilie hiyo nyimbo, si umeipata? Haleluya.
Amen.
Akasema hatuwezi kupata mtu mwingine. Vile ulivyosema wewe ndio utafanya na ndio utasimamia, na tutakuweka katika hiyo position. Wewe ndio utakuwa prime minister wa kusimamia wakati wa njaa, wakati wa kuweka ghala, wewe ndio utaweka, na wakati wa kugawa vyakula wakati wa njaa, wewe ndio utagawa. So kuanzia leo, chukua hii pete vaa, chukua hii dera vaa, chukua hii chain vaa, na hii kofia. Ofisi yako ni hii na mshahara wako ni hii. Sikiza, wamngojea wa Bwana Mungu atakuwa wema kwao.
Amen.
So the season of waiting, the stage of waiting, it is not a good stage, it's a pain stage, but inahitaji uvumilivu. Lakini baada ya hayo mavumilivu kuna kakitu kanatendekaga kikubwa. Hebu niambie kama kuna uchungu alikumbuka tena. Na ndio maana inafika masaa njaa imeingia, wanatoka ndugu zake kuja kununua chakula, hata aangalii mabaya waliomfanya, anaangalia uzuri ambayo Mungu alisababisha wakatangulia. Na ndio maana in the waiting stage kuna watu wanaweza wakakukataa. In the waiting stage kuna watu wanaweza wakakubetray. Kuna watu wanaweza wakakupinga, wakakudhoofisha, wakakuongea mabaya. Maana mtu anayengojea Bwana hanaga ladha. Hata vaavaa yake inakaaga tu ya maajabu. Unaweza kuwa unarudiaga blouse ya kila siku mpaka ukaitwa yule wa blouse ya blue. Wewe usijali, uko katika waiting stage. Kuna masuti yanakuja, kuna vitenge vinakuja. Nasema kuna za kutoka England zinakuja. Majira yake yakifika, wewe endelea kuchomoka tu nako ka blouse kako, usiogope. Kipige saa kimechakaa kola, sawa, aenda ubadilishe kiraka. Eka tu hapo. Hiyo ni waiting stage. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waiting stage unafunga na hujui utafungua na nini. Mpaka unajipanga kwa jirani. Yaani unajiingiza kwa menu ya jirani na hukuhesabiwa. Unajiingizaje? Unajua saa masaa hapa ndo yamekuwa sawa. Hapa ndo wanapika sasa hiyo, wako karibu kupakua. Ndo unajipitisha hapo. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana amenilinda sana. Nimekaa hata sijawaona karibuni, nikaamua tu nipitie, nikasema ndugu zangu hao sijawatembelea karibu. Si kwamba umewatembelea, ni umejiingiza kwa meno, maana hakuna kakitu.
Utakula nini sasa? Ni waiting stage. Unaweza ukafanya maarifa yote ili ujipatie kakula. Ni waiting stage. Wewe usijali, jitie moyo katika Bwana. Time is coming. Wait upon the Lord. Maana Mungu ni mwema kwa wamngojeao. Sema amina. Mungu ni mwema kwa wale wanaomngojea. Tusome Mika mlango wa 7 mstari wa 7. Mika mlango wa 7 mstari wa 7. May God give us grace. Nasema Mungu atupatie nafasi. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Sikia Mika, nabii Mika anasemaje? Lakini mimi nitamtazamia Bwana. I will look upon the Lord and I will wait upon the Lord my God who gives me salvation. Bwana Yesu asifiwe. And who hears me. Mungu atanisikia. So haimaanishi kwamba kile unaomba unashindwa kujibiwa kwamba Mungu asikii. God will come. Just wait upon him. Mtazamie yeye. Acha kugeuza imani yako kwingine. Acha kugeuza imani yako kwa mkate. Acha kugeuza imani yako kwa msaada wa mwanadamu. Uliaminia Mungu, tazamia Mungu. Unamngojea Bwana, mngojee Mungu, atakuja tu. Wacha kuanza kujipatia ideas, wacha kujijengea misingi, kujijengea mijengo katika mawazo. Nikifanya hivi huenda nikachomokea hapo mbele na hili jaribu likaisha. Nikifanya hivi huenda nikachomokea pale. We mtazamie Mungu, wamtumainia Bwana. Anasema ni kama milima Sayuni. Jinsi vilima vilivyozunguka, hivyo ndivyo Bwana atakavyowazunguka wanaomtumainia Mungu. So when you wait upon the Lord, God will secure you. God will protect you. So we need tumngojee tu Mungu. Maana hiyo ni process ya mtu. Hakuna siku Mungu atakutoa kabla. Na ndio maana hata marago ukiyapika unangojeaga yaive. Hawezi ukayaingiza tu alafu useme jamani leteni ugali tukule, chakula marago yameiva. Hapana, unayangojea. Na kumbuka wakati unayangojea ni moto unasindikizaga na kuni na makaa unaongezeka. Inategemea unapita nini. Kama ni jiko la makaa unaongeza makaa. Kama ni kuni unasindikiza kuni. Kagasi hivyo hivyo unaongeza kidogo. Unatamani maji ni kuongeza tu kama maji. Ni kama yani haya maji ni kama ule umvuke, ule moto unapoa kidogo. Ni kamuujiza kametokea kadogo kwa kupoeza ile matatizo, ile pain. Na ndio maana kamaji kanaongezwa kidogo. Kumbe yanaongezwa ndio uzidi kutokota vizuri uive. Yaani masiku yako ya kungojea yanaongezeka tena. Umeona maji yanakauka katika marago, unaona basi labda sasa napata faida, huenda nikatolewa sasa kwa sababu maji yamekauka. Unasikia kimutu kinakuja tu na kandoo. Kana mimina maji tena mingi. Sasa unaona ule angalau sasa ule moto umepoa. Unasikia ameongeza kuni tena. Mpaka maji yanaanza kutokota. You are waiting ili uive. Sasa kuna watu hatujaiva vizuri katika kihuduma. Na ndio maana hata maombi yako yanakuwaga mikome mkomo. Na ndio maana kusoma Biblia kwako ni shida. Ndio maana hata kuomba kwako ni shida. Hata kusafu Mungu kwako ni shida. Sasa Mungu anasema ngojea kwanza. Uko katika stage ya kungojea. Na ndio maana sasa hivi unakuta mambo yanabadilika. Unakuta kesha zinaongezeka kwako, unashangaa pasta, kwani haoni kwamba sisi tutasinzia hata manjiani? Nachochea ili uive. Ukishaiva kuna masaa hata utasukumwa na mtu kuomba. Ukishaiva hata utasukumwa na mtu kufunga.
Amen.
Sasa hii paka uchochewe uive. Sote hapa tukiamua kuiva hakuna mtu atakusukuma na mtu kuja ibada asubuhi. Hata morning glory kurauka hapa utasukumwa. Ama kuja kwa mkesha hakuna mtu atakusukuma, maana umeshaiva, unajielewa. Mimi ni kitoweo cha madhabahuni. Na sasa ili kwenda pale nizidi kupikika, nizidi kuliwa pale. Madhabahu inakuhitaji, presence ya Mungu inakuhitaji. Maana that is the purpose of God. Now you cannot serve the purpose of God without being prepared. Utaenda na experience yako. Na ndio maana unakuta leo hivi kwa sababu many believers, many religious ambazo hazijakuwa prepared. That's why watu wanaenda na idea zao. Tutafanyaje ili kanisa watu kujae? Tutafanya hivi. Wacha tuweke mtindo wa kidunia kidogo. Tuweke midunduko ya dunia, tualike wale wenye vitimbi waje wafanye drama katika madhabahu. Waje wafanye comedy. Ndio watu wataendelea kuja kanisani.
Ndio unakuta mtu wa mataifa analetwa, mwala analetwa katika madhabahu, kina Kingwendu analetwa, wafanya halo halo, alafu unakuta washirika wamejaa. Si kwamba ni roho wa Mungu aliwaleta, ni Kingwendu na halo halo, kwa sababu hawakuwa prepared kwenda kufanya mapenzi ya Mungu. Wakaelewa kwamba the church of God inajengwa katika msingi wa Roho Mtakatifu, sio halo halo, si comedy. Na ndio maana utakuta mtu anaogopa kuweka standard za Mungu, kwa sababu anajua tukiweka standard za Mungu washirika watakimbia. Ukiwakazia sana washirika watakimbia. Hawataki, wanataka wachukue tu vile wamekuja na wakae vile vile, wanataka wakijiamulia mambo wajiamulie. Akiamua kutokuja kanisani leo asikuje, lakini wewe mbembeleze tu, mtie moyo katika Bwana, mtie moyo katika Bwana. Unajua unatiwa moyo katika Bwana, unatiwa moyo katika uasi, yaani unaambiwa endelea katika uasi, na mbingu haitaki hivyo. Praise be to the Lord.
Amen.
Lakini ukiwa umemngojea Bwana alafu umeandaliwa, unajua msingi wa ministry ni hivi, msingi wa hii biashara yangu nitaijenga hivi, kanisa la Mungu litajengwa hivi, kwa sababu Mungu alishapatiana vipimo vya ujenzi, akasema I will build my church and the gates of hell shall not prevail. So he knows how can he build his church. Anajua kabisa ni tofali gani litajenga, na ndio maana anajua ni tofali la watu walio committed katika maombi. Kanisa litajengwa kwa watu walio committed katika maombi, genuine prayer, not selfish prayer. Maana genuine prayer it means ya kwamba your prayer ina focus to the kingdom of God, but your selfish prayer ni ile ina focus kwa mahitaji yako. Na ndio maana leo many believers, 100, karibu 95% ya believers tunaenda kuomba kanisani kwa sababu ya mahitaji yetu. Hatuendi kuomba kanisani kwa sababu ya kingdom ya Mungu iweze kujengeka. Na ndio maana hauwezi ukapata watu kwenda msituni ama prayer mountain kwenda kuombea believers waokoke, kwenda kuombea miradi ya kanisa inuke. Lakini majority ya Christians wakienda kwa mlima, naenda kuombea familia, naenda kuombea ndoa, naenda kuombea kazi, naenda kuombea uchumba, naenda kuombea uponyaji, naenda kuombea kipawa, upako. Hakuna believer yote anasema pasa, naomba twende kwa maombi tupatie hitaji la kanisa. Nataka wiki hii tusimame kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa maombi. Why? Kwa sababu walitoka pasipokuwa prepared, na ndio maana hawajui the purpose ya Mungu kuletwa chini ya jua. That's why Mungu anataka tumngojee ili atupatie. Mitume wa Kristo walitembea na Yesu, walikaa na Yesu kwa ile miaka yote Kristo alikuwa na wao na zile siku zote. Tena walichaguliwa kwa njia ya kupatiwa hug na wakakumbatiwa, wakaona ishara, miujiza, maajabu, wakala mkate ya miujiza. Wewe unaona mikate mitano na samaki wawili, wanageuka wanalisha watu maelfu. Huo ni muujiza waliuona kwa macho, wakaushika kwa mikono yao, waliona ishara, miujiza ikitendeka, watu wakipona. Lakini kuona na kutembea na Kristo haikutosha ili waweze kuwa release kufanya kazi ya Mungu. That's why wakaambiwa ngojeeni kwanza, kwa sababu kuna nguvu wanastahili wapate, sio kwa sababu walitembea na Kristo, si kwa sababu walichaguliwa na Kristo, si kwa sababu walihagiwa ama waliona miujiza. Watatumiwa kwa sababu wamekuwa na roho ya kungojea. That's why when they waited upon the Lord, maandiko yanasema baada ya hapo walipotoka katika upper room, waliposhuka kuingia kwa mtaa, hawakuuliza tena, hawakuulizana tutaomba vipi, tutafanya nini. Ile nguvu iliyoshuka kwao ilianza kupatiana direction. Hivi ndivyo mtafanya, hivi ndivyo mtafanya. That's why kanisa la mitume, maandiko yanasema ya kwamba wote, hakuna awaye yote alikosa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja alielewa majukumu anastahili kufanya in the church. Waombezi waliingia kwa maombi, wa services waliingia kwa services, wale watoaji waliingia kwa utoaji. Na ndio maana kanisa la mitume, mitume hawakung'ang'ana, mitume hawakuhangaika. Mahali popote injili ingelipelekwa, ingelipelekwa. Mahali popote msaada ungelipelekwa, ungelipelekwa. Why? Kwa sababu ni watu waliokuwa wamengojea na wakatoka wakiwa wamekuwa prepared. Lakini leo hatuko tayari kungojea, na ndio maana mtu akija kanisani anataka kuingia katika position fulani, akitaka akikaa kidogo katika wokovu anasema pasa, mimi najisikia nina mwito. Wewe ndio umejisikia na Mungu ametusikilizisha. Unaweza ukatusikilizisha wewe, Lakini Mungu anastahili pia kutusikilizisha, atusikilizisha kwamba huyu mtu anastahili sasa. Na ndio maana kanisa la mitume, Acts chapter number 13, maandiko yanasemaje? Walipokuwa wakingojea katika maombi ya kufunga na kuomba, they were waiting upon the Lord in prayer and fasting. Roho wa Mungu akanena ndani ya mitume ya kwamba nitengeeni Barnaba na Paulo kwa kazi iliyo njema. Na huko Antiokia, katika kanisa lililokuwako, palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio na Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu ya kulelewa na mfalme Herode na Sauli. Imagine Herode mpinga Kristo, ndugu zake wameokoka. Tuendelee. Basi hao walikuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Nitengeeni, walipokuwa wanangojea in prayer. That's why nikianza kufundisha, when we are waiting upon the Lord, when God is silence and when you are in the pruning season ama stage, ni nini unastahili kufanya? There are things you must do. Maana Barnaba na Paulo walikuwa katika hiyo stage, they are waiting upon the Lord. Walipitia pruning, walipitia nini? Silence ya Mungu. Sasa hiyo wamepitia nini? Waiting upon the Lord. Wako katika prayer. How can God trust you katika hiyo biashara, kwa hiyo kazi, kwa huo mwito, kwa yale maono ulionayo, kama hauwezi ukamngojea hata katika maombi? Tunaweza tukatangaza maombi, utakula tu. Now you are expecting God kukuinua and you are failing God. Kama utamfail katika divine position yake, he will fail you in your physical position. Your physical position ni kile ambacho unafanyaga. Your physical position ni pale unategemeaga. So ukimfail kwa his divine position, maana Mungu anatazamia hiyo divine position ndo ajenge kusudi lake, na wewe unatazamia hiyo physical position ndo ujipatie mapato yako. So ukimfail kwa divine position, atakufail kwa physical position. Ukimpatia his expectation katika divine position yake, atakupatia his expectation your expectation katika your physical position. That's why unakuta anasema I will bless the work of your hand, nitabariki kazi ya mikono yako. Haleluya, nitabariki maisha yako, uzao wako. Sasa hawa walipokuwa wanangojea, they didn't fail God, maana Mungu aliwaita for a purpose. Barnaba na Paulo aliwaita kwa kusudi, na ndio maana wakawa wanamngojea. Lakini Roho wa Mungu akasemaje? Si Paulo na Barnaba walisema sisi tuna mwito, mimi niko na kipawa, mimi naweza kuhudumu. Ni Mungu alisema, ni Roho wa Mungu alisema. Na nini? Kwa sababu gani alisema? Kwa sababu walikuwa katika season ya stage ya kungojea, walikuwa in a divine position. Kuna vitu Mungu hawezi akasema kwako, na ndio maana hata kuna prophecy mtumishi wa Mungu akajaribu kukuombea aonywe, aonyweshwe kuhusu wewe, afunuliwe kuhusu wewe, anakosa kukufunuliwa ama anakosa kukuonea, kwa sababu mahali ambapo Mungu angemfunulia kukuhusu wewe ni mahali ambapo Mungu alikuweka. Sijui kama unanielewa. Sikia, naomba simama my brother, kaa hapa hivi. Hapa sijasema uketi, kuna tofauti ya kukaa na kuketi, ama Kiswahili ndo Barnaba. Sawa. Sasa simama hapa hapa, Mungu ndo anataka uwe hapa, umeelewa? Hapa ndo divine position Mungu anataka awe. Alafu huyu ndugu kwa bahati mbaya ama kwa bahati ile yake akaja hapa, alafu mimi ndio pasta wake, akaniambia pasta, niombee at least Mungu akwambie kitu kunihusu. Nitafanya nini? Sasa mimi si ni mshirika, nitaanza kumwombea. Namwombea, Mungu ananipeleka pale ambapo alikuwa amemweka. Sasa akinipeleka pale simpati. Sasa kwa sababu simpati, Mungu ataniambia kitu ambacho hakiko.
Hatanionyesha mambo yake, kwa sababu hapa ndio Mungu angelinionyeshea mambo yake. Sasa hata nikakuombea vipi, sioni, naona giza, sioni chochote, kwa sababu mahali ambapo kuko na connection ya kuko na spiritual code ya wewe kukutania na Mungu na Mungu kujireveal ama kumrevealia mtumishi wake, haupo, uko kwingine. Sasa the moment wale ambaye tuko kwa ile spiritual code Mungu ametaka ama divine position, na ndio maana unakuta hata pastor anaweza akahubiri tu, akikuangalia anaanza kuona, anaona mazuri na yale mabaya ambayo shetani ameyapanga, lakini ukiwa hapa anaona vile ulifeli. Mwambie wewe rudi, wewe rudi mahali ulikako. Hapa inakuwa rahisi Mungu kufunua mambo yako. Hapa inakuwa rahisi kwa sababu hapo ndo Mungu alitaka. Masa hapo ndo Mungu anashukaga. Hapo ndo anataka uwe. Maana you are in the waiting place. Lakini wewe haupo. Uko kule umejitakia. Hapa kwa maombi ndo Mungu anataka. Hapa kwa faithfulness Mungu ndo anataka. Hapa kwa divine position commitment ndo Mungu anataka. That's why Zakaria alipokuwa ameenda kufika zamu yake kufukiza uvumba katika madhabahu, maandiko yanasema malaika akakuja. Wewe unafikiri Zakaria angekuwa shambani malaika angeshuka? Malaika asingekuja shambani kwenda kumfuata Zakaria. Alimpata Zakaria kwa madhabahu, in the place of commitment, kwa sababu the commitment was his divine position ya Mungu kushuka na kumtendea. Na which is your divine position? Mungu anataka umngojee. Kuna wengine ni maombi, kuna wengine ni giving. That's why Mungu anakusukuma to give, give. Mungu anakusukuma pray, pray. Mungu anakusukuma be committed. Lakini kwa sababu ya ignorance, familiarity na kutofahamu, hauna knowledge. Kwa sababu hata knowledge yenyewe ukipewa hauitaki. Mafundisho ukifundishwa huko tayari. Sasa inakuwa weak, unakuwa weak katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana katika waiting season unatimua. Unatafuta msaada mwingine. God bless you. Na usitoke kwa position yako. Na uondoe hasira. Sema amina. Si useme amen. Na uwe na msamaha wa haraka. Si useme amen. Sasa mwingine anauliza pastor, sasa imekuwaje? Kwa hiyo imekuwa si alikuwa kwa divine positions, lazima nione. Psalms 130 number 5. Psalms 130 number 5. Ama nimesema uongo? Si ni kweli hasira iko? Eh?
Kweli.
Na kutosamea haraka.
Kweli.
Sasa ameniambia, uliniambia haya mambo?
Hapana.
Hakuniambia, mimi ndo namwambia. Sasa ukitaka maisha yako yawe hivyo, sasa nakwambiaga kile Mungu anataka kuona wewe kwako. Na sisemi kwa sababu nimemtoa mfano nikamrudisha hapa, ndo Mungu akataka kuexercise hiyo, ndo ujue kwamba it can work for you. The more ukiwa restore back. Keti, hayo ndo kayafanyie kazi hayo mambo. Nimemngojea Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nimemngojea Bwana. Sasa hapa Daudi ako katika kumngojea Mungu, lakini ako katika kulisoma neno la Mungu, kulisikiza neno la Mungu. Na ndio maana limefanya nini? Nimelitumainia. So katika kumngojea Bwana, kuna majira nitakuwa katika maombi, kuna majira nitakuwa katika neno. Maana huwezi kumngojea Bwana nje ya kusudi la Mungu. Lazima uwe katika kusudi la Bwana ili usifeli na ufike kilele cha kumngojea. Lazima. That's why anasema nimemngojea Bwana, roho yangu imemngojea na neno lake nimelitumainia. Kile neno alikokuwa anasema na anasemaga Mungu ameliweka kuwa kama ngao yake. Lazima nitafika huko. Hata kama sioni dalili, lazima nitafika huko. Hata kama sioni dalili, lazima nitafika huko. Vile Mungu alisema, lazima nitaenda. Kuna watu tumepoteza unabii ule ambaye Mungu alisema kwa maisha yako. Akiwepo mmoja wa kwanza ni baba yetu wa imani, Ibrahim, the father of faith. Ukisoma Genesis I think kuanzia 13 kuendelea, maandiko yanasema kwamba mke wake Sarai anakuja anamwambia, baba, tumengojea sana, si huoni hata mimi nimechapa, nimezeeka, nitakupatia mtoto lini?
Huyo Mungu aliyekuambia umeniambia. Maana Mungu alimwambia Abraham, katika viuno vyako utapata mrithi. Na akamwambia kwa uzao wa tumbo la mke wako kutatokea mrithi, kutakuwa na mwana. So hawa wazee wakangojea, they waited upon the Lord. They waited upon the Lord. Lakini kuna mtu alikuwa haongeleshwagi na Mungu. Abraham ndo alikuwa anaongeleshwaga na Mungu, Sarai hakuwa anaongeleshwaga na Mungu. Na ndio maana ni fight sana katika jamii yako na familia yako. Wewe na mke wako, wewe na mume wako, muwe mnaongeleshwaga na Mungu. Ni kitu cha maana sana. Kwa sababu mmoja asipokuwa na connection na Mungu anaweza kukufeli. Nakwambia unisikize tena. Narudia mara ya pili. Hakikisha kama ni mke wako na ni mume wako, nyote mmo katika level ya kuongeleshwaga na Mungu. Mmoja asipoongeleshwa na Mungu ataongeleshwa na shetani. Hujanielewa? Na ndio maana you must fight. Ukisikia Joshua anasema mimi na nyumba yangu I will serve the Lord, kwa sababu he knows importance ya wao pamoja watumikie Mungu, wote wazungumziwe na Mungu. So Abraham alizungumziwa na Mungu, lakini Sarai hakuzungumziwa na Mungu. Na ndio maana hata nabii malaika waliposema mwakani kama huu utapata mtoto, Sarai alimaka. Alipoulizwa kwa nini, asa mimi sijamaka, mimi sijamaka, uongo, mimi sijamaka. Aliruka mapema, hana ushirika na Mungu, lakini anabebwa na neema. Ni mzigo kubebwa na neema. Afadhali neema iwe kwako. Haleluya. Usikubali kubebwa, neema iwe kwako, ili mtembee na hiyo neema. Sasa angalia, Abraham amesikiza Mungu, Sarai hajasikiza Mungu. Sarai anasikiza mazingira na miaka vile imeenda. Kisauti kinamuongelesha nyanya, utaenda wewe hapo, utaenda kaburini, hakuna kitu. Mrithi ni huyu mtoto mnamlea hapo. Wewe utapata mtoto, angalia hata kifua chako kimebembea bembea, utapata mtoto nini? Anasikiza huo injili, akamfuata mume wake. Sijui Abraham, sijui ni upendo wa aina gani huu, mpaka unaacha sauti ya Mungu unaamua kushika sauti ya mke wako. Akaambia, unajua my brother, my husband. Obviously alienda akabembelezwa. Hakuambiwa wewe enda ukalale na Hajira kule. Aliongeleshwa sauti. Sauti. Siku hiyo alitengenezewa kasupu. Oh my dear Abraham. Come darling. Akapewa kasupu. Unapendaga nini? Unapendaga mke wa pweza. Akatengenezewa kabisa supu, vitumbua vikaekwa pale, ninio, viungo. Wakawa mezani wakikula pamoja, mwana shape. Hajawahi fanyiwa hivyo, ametiwa kijiko akaekewa kwa mdomo. Abraham anaminya tu. Naambia unajua mimi nimeona. So unaona vile Hajira anapita pita. Mimi nahisi kwamba huyu anaweza akatupatia mtoto. Kulingana na vile tumezaliwa. Abraham, si ni kweli? Alafu anaminya, anakula. Anaenda akiisha nguvu tu anasikiza maneno ya mke wake. Mpaka mwisho akasema, mama, ni kweli ile idea unanipatia inaweza kutufaa. Maana hata mimi naangalia vile nimechapa ngozi yenyewe inabembea, hata unaweza ukaifunga na pini. Yaani anajiangalia mazingira. Sema na Abraham anamuuliza hata labda mke wake, anamwambia na hutanigeuka. Mimi si mimi ndo nimepatia ruhusa. Nikugeuke. Hiyo kitu tutaweka kwa siri. Hata akipata ujauzito hatoki hapa. Hakuna hata jirani atajua. Hakuna. Tutaifinika hii aibu ituondoke. Wewe huoni ni aibu? Hata wazazi wako kule tena wanasemaje? Ulihama kwao, sasa hivi unahangaika hauna watoto. Wewe huoni wanasema? Ulihapa miungu ya kwao, sasa unahapa. Wewe tukaa tupate kama mtoto hapa. Kaa, wewe mwingine. Na mimi nitakupatia ruhusa na nitamwandaa Hajira. Haya, wewe enda ukamwambia alafu utaniambia. Sarai akaenda akamwambia Hajira, sikiza, nina good news, good news. Nasikia ni kuongezeka mshahara ama waonaje? Sawa boss, sawa boss. Lakini mpaka unifanyie favor moja, si ndio? Favor, mimi niko tayari, niko tayari. Haikwenda ati we Hajira ingia na Abraham, hapana. Si unasikia, kwani unapenda story? Sasa umefungua masikio. Nikana kwa Praise the Lord. Hajira akakubaliana na Abraham. Nini kimesababisha Abraham akubaliane na Sarai? Ni kwa sababu ameshindwa kungojea. Failure kuwait. Una interfere the plan ya Mungu. God does not plan about, hakuplan about Ismail, aliplan about Isaac. Na Isaac ili akuje kungelikuwa na mtu wa kungojea.
Ismaili akuje, kulikuwa na mtu wa kuwa discouraged. Wakati umekuwa discouraged na umeamua kuvunja kanuni za kungojea, lazima Ismaili atapatikana. Na ndio maana kuna wengine kazi zetu ni kina Ismaili, kuna wengine ndoa zetu ni kina Ismaili, kuna wengine hata biashara zetu ni kina Ismaili, promotion zetu ni kina Ismaili. Maana hatukungojea wakati wa Mungu. Huduma zingine ni kina Ismaili. So akapata mtoto na akampongeza Ajira. Wow. Ajira, just imagine wakati umepoteza mwelekeo ama umekuwa discouraged kungojea, the same time umepotezaga mwelekeo, shetani analetaga muujiza ili usirudi mapema. Usiku ule alilala na Ajira, ndio usiku ule Ajira alipata mimba. After 2 weeks anaanza kutematema mate ovyo ovyo. Anasema kwani kumeendaje? Nimeenda nikapimwa. Niko positive. Abrahamu aliinua kifua, haleluya. Kumbe mimi hata sipa ni tasa. Ni mama ndo ananichezeaga. Upendo wote ukatoka kwa Sarai ukaenda kwa nani? Kwa Ajira. Sarai alipoona upendo umetoka kwake umeenda kwa Ajira, akaanza kumchukia nani? Nani alimconvince aende akalale na nini? Yeye ndo alimconvince. The same tena akageuka akawa kinyume na yule ambaye alikuwa amemshauri aende akalale naye. Kwa sababu gani? Upendo umetransfer. Wakati umepoteza mwelekeo, hata mahali ulipenda unaondoka. Ukipoteza mwelekeo Mungu uliompenda, unaondoa upendo wa Mungu unaenda kwa upendo mwingine. Na ndio maana watu wengi tumefail kumpenda Mungu leo kwa sababu tulipoteza mwelekeo. Kuna vitu vipya vimezaliwa kwetu na ndio maana hatupendi Mungu. Nasema pastor, sipendi Mungu na niko kanisani. Kuwa kanisani si kupenda Mungu. Unaweza kuwa kanisani kuongeza idadi. Maandiko yanasema kwamba wanaonipenda walizishika amri zangu. Do you obey the commandments of the Lord? Kile Mungu alikuambia ufanye na kile anatakaga ufanye unafanyaga. That is the love of God. It's not about coming to church. Maana hata waizi hukujaga kanisani. Walevi hukuja kanisani. Kuja kanisani inakuwaga kama Sunday best. Ni kitu ulizaliwa ukaikuta. Sasa kwa sababu umeikuta, wengine tunaiendeleza. Jumapili huwa ni siku ya ibada. Siku ya ibada. Lakini hatuji ibada kama vile Mungu alikusudia. Tunakuja ibada kwa sababu tulikuta ni Jumapili. Lakini wale wanaokuja ibada kama vile Mungu ameikusudia, huheshimu siku ya Sabato. Number 1, huiheshimu neno lile la Sabato vile linavyosema, commandments za Mungu. Na ndio maana Mungu anakuja na mwana wake anakaa ndani yao. Why? Because they obey their commandments. Na Mungu akija ndani yao hakuna mahali utapitia ushindwe, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Sasa kwa nini tunashindwa kungojea? Kwa sababu ndani yetu hatuna Mungu wa mbinguni. Tuko na vitu vya dunia hii. Na ndio maana we give up. So our father in the Lord ambaye ni Abraham, he failed kwa kutongojea. Angalia kile kilichozaliwa ni Ismaili. Angalia Ismaili anatatiza mpaka leo. Mpaka leo. Na Ismaili Mungu alimpenda. Na do you know that maombi ya Ismaili na Ajira ndio yamesababisha mpaka Uarabuni kabarikiwa na mafuta mpaka leo? Because they prayed, they cried. Kama si maombi ya huyo mtu, huyo kitoto na huyo mama, Uarabuni ingesauliwa na Mungu. But they pray mpaka Mungu akawakumbuka. Akawaambia kilio chenu kimesikika. Sasa sikizeni, nukeni. Nitaweka jangwani, lakini jangwani litatoa mafuta kwa ajili yenu. That's why hata leo tunalishwa na jangwa. Mafuta, petroli zinapanda kwa sababu jangwa limekataa kutoa mafuta. Unaelewa? Sasa kama Ajira na Ismaili anaomba na Mungu anabariki, what about sisi tuliyemwamini Mungu? Tukiomba, si uzao wetu hata wa miaka 2000 utabarikiwa. Lakini kwa nini haiko? Kwa sababu sisi ambayo tumeshindwa kungojea tukawa processed vile Mungu anataka. Tulizalisha kitu kingine. Ismaili akazaliwa. Lakini Mungu ni mwaminifu na ni Mungu wa nafasi ya pili. Ndio maana anakupatia nafasi ya pili. Wewe uliyetoroka kungojea, rudi. Genesis mlango wa 17 mstari wa kwanza. Mimi ni Mungu Mwenyezi, Mungu wa baba yako Ibrahimu. Mungu, hebu twende hapa. Genesis 17. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Sasa anamwambia sasa Abraham arudi, arudi.
Maana amekosa pale, ashazaa na ajira, amekosa, maovu yametendeka. Sasa Mungu anamtokea tena, kwa sababu Mungu anataka kumake covenant. Anajua mtu alifail kuningojea, but he still the man namtaka. Kwa nini Mungu anakuambia haya maneno? Kwa sababu you are the man, you are the woman ambaye Mungu anataka kukutumia. That's why anakuambia inaweza kuwa ulifail mahali. Sasa anakuambia nenda mbele zake, maana is the God who is speaking to you. Yeye ni Mungu mwaminifu. Mungu anakuambia nenda mbele zake ukawa mkamilifu. Sikia Abraham. Hapa ndo tunashindwa kufanya. Namba 2. Nami nitafanya agano langu na wewe, nami nitakuzidisha sana. Namba 3. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia Abraham, ni nini kimemwangusha kifudifudi? Kwa sababu ameelewa kwamba it's God who is speaking to him. So the fear of the Lord ilikuwa bado, amefanya makosa lakini still the fear of the Lord is upon him. Today kanisa hatuna the fear of the Lord. Na ndio maana hata Mungu akiongea kwetu tunaona ni kawaida, pastor atamaliza saa ngapi aende. Kuna mwingine sasa anaangalia sijakunywa breakfast. Pastor anatuchelewesha. Hajui hata maandazi na mbaazi zitaisha. Yaani anafikiria vyakula. Tuko kanisani lakini unaangalia viazi vitaisha, kuna watu watapitia pale. Haoni ni Mungu anakuongelesha urudi katika makutano, uangalie ni wapi ulipotelea, kwa nini ulitoroka process ya waiting. Wewe unaona ni Mungu anaongea tu, ni pastor amekuja na ujumbe wake. Mpaka tunasukumiwa ni ujumbe wa pastor. Sasa huyu aliposikia habari za Mungu, maana wakati wa Abrahamu hakukuwa na pastor hati wa kumhubiria, alikuwa anaongana na Mungu kwa Mungu direct. Mungu anakuja anamtokea direct, anamuongelesha. Akaanguka kifudifudi. Alipoanguka kifudifudi, Mungu akamwambia. Ni nini kimefanya Mungu aendelee kuongea? Kwa sababu ameona the heart of Abraham is ready to repent. The heart of Abraham is ready to return. Ako tayari kurudi. Akamwongelesha, hili ndilo agano langu, nawe utakuwa baba wa mataifa. Anaanza kumreveal yale mambo ambayo Mungu aliweka kwa moyo wake. Ushawahi sikia yale mambo Mungu ameweka kwa moyo wake kwa sababu yako? Ni lini Mungu amekuambia? The time utarudi katika makutano ndo utaanza kuelewa kile Mungu amekupangia kwa moyo wako. Na si lazima Mungu akwambie, anaweza akatumia nabii kuja kukwambia kwamba Mungu anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Ni yale mambo yako kwa moyo wa Mungu yanaongelewa kwako kwa sababu you are ready to turn. Here the Church of God. Hili ndilo agano langu, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako utaitwa Ibrahim. Unaona, alipokuwa amekuwa change, Mungu akaanza kumtransform sasa. Analeta spiritual transformation. Hautaitwa tena Ibrahim, hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Kwa nini ataitwa Abraham badala Abraham? Abraham badala Abraham. Kumbuka hai imeondolewa, nitakuja kufundisha maana yake nini. Abraham, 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 Abraham. Kuna maana ham. Nitakuja kufundisha hiyo, si ya leo. Ndio uelewe kwa nini iliongezwa H katikati, Ham bala Abraham. Tutoke huko sasa, kila mtu anangojea kusikiza hizo. Utasikiza siku zile nitakwambia kufundisha kuhusu hiyo kitu. Kwa nini nimewekwa? Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. So kuna level ambaye Mungu anataka kukuweka, lakini he need wewe kupita the stage inaitwa waiting stage. Hawezi kuwa the father of nations kama hujangojea huyo Mungu. Umeelewa?
Amen.
Wataka kuwa the father of that town. Kwa biashara wewe ndio the father. Watu wanakuja kusoma kupitia wewe biashara yako vile unaiendeshaga. Tupatie mausia, hii biashara umefanyaje ukafika hapo? Maana you are the father. You are the father in the ministry. You are the father in that family. You are the, yani wewe uwe kiongozi. Lazima mngojee Bwana akuandae na akufinya vizuri. Semeni amina.
Amen.
Are we ready to hear the word of God? Are you ready to follow the word of God? Si Mungu atusaidie this season. This season ni season ambayo Mungu ameiweka to release a new garment. And a new garment haikuji tu hivyo hivyo. Kuna mhubiri nilikuwa nasikia Dr. Malayans Marun, Mandrona, kitu kama hiyo. Akawa anasema eagle anapofly anafly peke yake.
Na kwa sababu anafurahi peke yake, hapatani na watu wengine. Akawa anasema the moment ukitamani kwenda to another level, si kila mtu mtaenda naye. Nikajua ni kweli. Kuna wengine itabidi uachane na wao. So wataka kwenda mbali, wataka kuinuka juu, pokea roho ya kwenda juu. Sio wote mtaenda hapo, maana wengine hawatastahimili hayo mawimbi. Mawimbi ni ile gharama. Kama sahii hata naona wahuduma wengi, Mungu atawasaidia tu, wengine mtashindwa, kwa sababu nataka kuongeza ajenda nyingine ya kutafuta Mungu. Hatuwezi kufika kwa yale maono tumetabiriwa tukiwa tunafanya ibada hivyo, ibada za kuchukiana, ibada za kuishi kama wanyama, hata watu wapendani. Hapana, lazima tupendane, tuwe kitu kimoja na tuwe tayari kulipa gharama. Semeni amina. Haleluya. Yeah. Because tunataka tuende to another level, na wewe wataka tubakie hapo. Tunataka kufurahi, mawimbi yanakupiga piga, hata hutaweza kuvuka hapo kama uko tayari. Wale walio tayari ndio tutavuka. Si usalimie mtu mwambie ukoje. Wewe ni mmoja wa kuvuka ama ni mmoja wa kushushwa na mawimbi? Ama utaanza kuimba ile nyimbo ya kujifunza, mawimbi ni mengi unisini shike mkono. Hakuna cha kushika mkono hapo, ni maamuzi, uchukue hatua to another level, kwa sababu Mungu anataka kutubariki. Na ukiona vitu vinarudiwa rudiwa katika maono na ndoto, na wengine kama mwingine aliniandikia ndoto jana usiku akaniambia, "Pastor, nimeona umeweka tent meeting kubwa, watu wamejaa paka overflow, hata huoni mwisho. Unaona vichwa vidogo vidogo kama maembe tu yamewekwa huko mbele nyuma, lakini ni watu wamejaa, huoni mwisho." Huyo ni mtu hayuko hapa Kenya, hata yuko nje ya Kenya, anaona hiyo vision. Hata ameniandikia, iko hapa, iko hapa kwa simu. Ni mtu yuko nje ya Kenya, lakini anaona. Sasa sijui kama wewe tuko hapa Kenya, hapa nini unaonaga? Hebu ulizia jirani yako. Kama mtu yuko nje ya Kenya anaona, na wewe tuko na wewe hapa unaonaga kweli? Amuulize tu kwa amani, sio tu unamdharau. Anasema, "Praise God Dad. Nilipokuwa nimepumzika nilikuja kama flash. Nikaona unafanya tent meeting na kulikuwa na overflow mpaka watu walikuwa wengi sana kushinda tent. Nilishindwa kuona mwisho wao, maana walikuwa wengi sana. Wale walikuwa far end ni vichwa tu ndivyo viliweza kuonekana, maana walikuwa mbali sana." Hiyo ya maembe nimeongeza mimi. Haleluya. Sasa huyu ni mtu yuko nje ya Kenya, anaona tena, hayuko hapa kanisani, lakini anafuatilia. Hata sasa hivi anafuatilia, sasa hivi kwa ibada anafuatilia, lakini ameona. Sasa niambie hayo mambo ameona, alafu ndo tuende na uzembe ule tunakuonaga nao. Tukiambiwa tuombe tunakula, ni ngumu. Tukiambiwa tuje kesha tunashindwa kuja, hiyo ni ngumu. Ukiambiwa penda jirani yako, ongoza vizuri, utaki, ni ngumu, kwa sababu kitambo tufike hiyo, Mungu atuthamini na hawa watu mpaka na wewe uthaminike katika hiyo position. Yusufu aliona, lakini alimngojea Bwana na alimngojea akiwa na Mungu. That's why Jumapili nikakwambia lazima kuwepo na wazalishaji, midwifers wa maombi, nikainua vikundi vya maombi, financiers, na kuwe na watu committed, commitment, watu watakaojitolea kwa commitment. Nikitupa hayo maono, nikiyachora, umeyasoma kwa kibao cha moyo wako, utaingia kwa position gani ili aweze kuzaliwa? Maana nimeyasema ili ujione mimi nitaingia wapi, nitaingia kuyaombea ama nitaingia kuya finance ama nitaingia kwa committed. Nihakikishe niulizie hizi tenti tutapata wapi, tutatengeneza vipi hizi tenti? Maana si lazima tununue, tunaweza tukaamua kuanza kutengeneza. Hakuna mtu anaanzaga juu. Kitu ambacho kinaanzaga juu peke yake ni kaburi, naanza juu ikienda chini. Lakini watu walio na Mungu wanaanzaga chini wakienda juu. Na ndio maana we believe in heaven, we don't believe in hell. Salimia jirani yako, mwambie.